Lakini timu yetu au neno letu kuu ni nguvu ya urejesho. Amen. Kurejeshewa kile kilichochukuliwa na adui. Halo. Iwe ni kazi, biashara, ndoa, amani, furaha na chochote kile ambacho kwako unaona kabisa kilikuwepo na kikaondoka, Bwana anakwenda kukurejeshea. Amen. Lakini neno kuu, kama uko hapa umekuja na dai, neno kuu tutakalotembea nalo kwa siku zote nne ni Isaya 42 mstari wa 22. Halo. Nitakusomea baadaye, wewe iandike tu kwanza. Lakini mafundisho yangu yote kwenye hizi siku nne yatabezi kwenye Pasaka. Halo. Yatabezi kwenye Pasaka, lakini reference tutaichukua kwenye hicho kitabu cha Isaya. Halo. Isaya 42 mstari wa 22. Kwa hizo siku nne tunakwenda kuomba kila mtu arudishiwe kile kilichukuliwa. Halo. Hilo ni la kwanza. Lakini siku zote nne hizi nitakuwa nikizungumza kwa habari ya Pasaka. Pasaka kwa maelezo yote tutakuwa tukimwongelea Yesu. Halo. Kwa sababu yeye ndiye Bwana wa nini? Wa Pasaka. Halo. Kwa hiyo siku ya leo nitakuwa nikizungumza nguvu ya jina la Yesu. Nguvu ya jina la nani? La Yesu. Rudia vizuri. Nguvu ya jina la nani? La Yesu. Nguvu ya jina la Yesu. Hear somebody. Hizi amen zinanifanya nisiendelee kuhubiri. Hallelujah. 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 Ibarikiwe jina la Yesu. Kwa hiyo andika nguvu ya jina la Yesu. Kuna watu wengi wameokoka, halo? Wako watu wengi wameokoka lakini hawajui kama jina la Yesu linaweza kuwasaidia kwenye maisha yao. Wako watu wameokoka, wameokolewa na wana mpango wa kwenda mbinguni. Ukiwemo wewe hapo. Halo? Eti wangapi tunaenda mbinguni? Wangapi tuna mpango wa kwenda mbinguni? Si unaona wote tumefanya nini? Tumenyosha mikono. Lakini kuna watu wamekuwa hawana uwezo wa kulitumia jina la Yesu sawa sawa. Kuna watu hawana uwezo wa kumtaja Yesu sawa sawa. Kuna watu hawana uwezo wa kulitamka jina la Yesu sawa sawa. Lakini jina la Yesu likitamkwa sawa sawa mahali fulani, sehemu fulani, linaweza kufanya jambo lolote ambalo kwa akili za kawaida za kibinadamu imeshindikana. Wako watu tunaenda kanisani kila siku, wako watu tumekuwa ni washuhudiaji wazuri, wako watu tumekuwa ni waombaji wazuri, wako watu tumekuwa ni wahubiri wazuri, lakini hatuna nguvu ya kulitaja jina la Yesu sawa sawa. Na wengine wamekuwa wakilitaja hili jina la Yesu, lakini hawamtaji Yesu. Nao mtawasema leo. Wako watu wanamtaja Yesu wao, na sisi tunamtaja Yesu wetu. Sisi tunamtaja Yesu yupi? Aliyekufa akafufuka miaka 2022 iliyopita, na leo yuko hai, anatawala milele, enzi na enzi. Ufalme ni wake, nguvu ni zake, mamlaka ni zake, neema ni ya kwake. Huyo ndiye tunayemtaja. Halo? Kuna mwandishi mmoja wa Biblia anasema wengine wanataja farasi zao, wengine wanataja magari yao, lakini mimi nitalitaja jina la Bwana wangu, jina lipitalo majina yote, ndilo nitakalokwenda kulizungumzia leo. Hilo jina linaweza kurejesha biashara iliyokufa. Hilo jina linaweza kurejesha ndoa iliyopotea. Hilo jina linaweza Jina ambalo nimekuletea jioni ya leo, jina la Yesu lipitalo majina yote. Jina hilo likitajwa, kuna vipofu waliona. Hilo jina lilitajwa, kuna viwete walitembea. Hilo jina lilitajwa, kuna viziwi walisikia. Hilo jina lilitajwa, kuna wakoma walitakasika. Ninamtangazia mtu mmoja jioni ya leo atakayelisikia jina la Yesu sawa sawa. Ninamtangazia mtu mmoja aliyefika mahali hapa atakayelisikia jina la Yesu sawa sawa, jina ambalo halijawahi kuchakachuliwa. Hilo jina linakwenda kuondoa mateso. Hilo jina linakwenda kuondoa mateso. Kama unaamini, somebody shout. Kushinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu linasema wote nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Leo simzungumzii Baba, leo simzungumzii Roho Mtakatifu, ninamzungumzia Mwana aliyekubali kuacha enzi. Kama utanielewa saizi, utanielewa baadaye. Unaweza ukaponya mgonjwa kwa kustruggle sana kama utatumia kwa jina la Roho Mtakatifu. Sio kama Roho Mtakatifu hana nguvu. Simsemi vibaya, hata sasa yuko na yeye ndo anazungumza. Halo? Kwa jina la Roho Mtakatifu pepo litabaki linakushangaa. Halo? Halo? Kwa jina la Baba pepo litabaki linacheka. Lakini utakaposema kwa jina la Yesu, jina moja tu, jina moja tu duniani na mbinguni, jina moja tu. Mwanaume huyu mmoja aliyekubali kuacha enzi akashuka, lakini makubaliano yalikuwa ni hivi: kikao kilipokaa, walipokataa wengine kuja kuwakomboa wanadamu, yeye akawaambia, nitakuwa naponya mimi, nyinyi wengine mtanisaidia kazi, kwa sababu naenda kuchinjwa ni nani? Naenda kusulubika ni nani? Naenda kuteseka ni nani? Mate nitatemewa nani? Kwa hiyo siku nikija na mimi nimeshamaliza mchezo, msije mkanionewa wivu. Wakasema sisi Bwana ni wamoja, wewe nenda kapambane na hali yako. Halo? Halo? Haikuwa rahisi kulitetea hili jina. Halo? Yako majina mengi tunaweza tukaita. Kuna wakati unaweza ukaita Shama. Kuna wakati unaweza ukaita Elohim. Kuna wakati unaweza ukaita Adonai. Kuna wakati unaweza ukaita Mungu mwenye nguvu. Kuna wakati unaweza ukasema yeye ni jiwe kuu la pembeni. Kuna wakati unaweza ukasema ni maji ya uzima. Lakini liko jina. Nikuulize swali. Akina Ima wapo hawapo? Akina Ima wapo hawapo? Waima walevi wapo hawapo? Kina Ima wazinzi wapo hawapo? Kina Ima waongo wapo hawapo? Kina Ima majambazi wapo hawapo? Ulishai kusikia mtu anaitwa Yesu? Siku akiitwa Yesu anakufa. Wewe mwite Ima, Emmanuel sawa, lakini Yesu ni mwanaume mmoja tu. Kuna majina unaweza ukaiga duniani, lakini sio kuita Yesu. Hilo jina Biblia inasema naye alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa jina hilo vipofu waliona. Na Yesu anatutuma kabisa wanafunzi, anasema aniaminie mimi anaweza akafanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo mimi nimewahi kuyafanya. Kwa hiyo kama mimi ninamwamini Yesu, tarajia urejesho kwako leo. Tarajia urejesho. Siku Kumuita Bwana wa majeshi, anaweza akashuka kukusaidia, lakini liko jina ambalo limekirimiwa, jina la kupambana na magaidi, liko jina. Haleluya! Yako majina yaliwahi kuitwa hapa duniani. Ukimtaja Mwalimu Nyerere utasikia ni mkombozi wa Tanzania. Ukimtaja Mandela utaambiwa ni mkombozi wa Afrika. Ukimtaja Idi Amin utaambiwa ni gaidi aliyewahi kutisha huko nyuma. Ukimtaja Saddam Hussein watakwambia ni nani hamjui. Ukimtaja Osama bin Laden utaambiwa alisumbua Marekani. Kuna majina yapo yalitikisa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Adolf Hitler, aliwahi kutawala dunia yote, lakini alipokufa hakuwahi kufufuka. Yuko mwanaume mmoja tu. Biblia inasema kaburi lilishindwa kumshika, akatoka shujaa. Siku ya tatu nimemaliza kazi. Hata sasa yu hai, watu wamekusanyika wanalitaja jina. Huyu ndiye niliyekuletea taarifa zake leo. Huyu ndiye nimekuletea habari zake leo. Shetani akisikiaga hilo jina anatikisika, akisikia hilo jina na sheki. Hata leo kuna wakati nitaanza kumtaja, kuna pepo alitakaa kutulia humu ndani. Kama una Biblia fungua nami kitabu cha Zekaria 10 mstari wa 12. Zekaria 10 mstari wa 12. Kuna watu wanateseka mpaka leo na ni walokole hao. Kuna watu wanateseka mpaka leo na ni wameokoka. Kwa sababu gani wanateseka? Kwa sababu hawajui nguvu ya jina la Yesu. Kwa sababu gani hawajui nguvu iliyokuwepo ndani ya jina la Yesu ambayo inaweza kuwasaidia maishani mwao? Zekaria 10:12. Basi nitasoma. Sema amen basi.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Nasema nami nitawatia nguvu katika Bwana, nao watatembea huko na huko katika jina lake, asema Bwana. Halo.
Amen.
Tutatiwa nguvu na kutembea katika jina lake. Jina gani analolizungumzia Bwana? Bwana ambaye ni Yesu. Amen. Amen.
Amen.
Kuna tofauti ukiita Bwana, ngoja nikusaidie. Ukiita Bwana unamzungumzia Yesu. Halo. Ukimwita Roho unazungumzia Roho Mtakatifu. Ukiita Baba unamzungumzia Mungu Baba. Hawa wote ni Mungu. Halo, ni Mungu mmoja. Usije ukatoka hapo unaniuliza kwani Mungu hapo wangapi? Halo? Mungu ni mmoja kwenye nafsi tatu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Usiseme Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo ni miungu mitatu. Kuna Mungu mmoja anaitwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unanielewa? Kwa hiyo Mwana anachukua nafasi ya kuitwa Bwana. Halo? Kwa hiyo kwenye Biblia ukiona neno Bwana la herufi kubwa, hujua anazungumziwa Yesu. Halo? Anazungumziwa nani? Yesu. Ukiona Baba hujua anazungumziwa Mungu. Mungu, Mungu Baba. Wote ni miungu, lakini nikisema Mungu nahisi unanielewa vizuri, kwa sababu naongea na Waswahili wenzangu hapa. Halo? Kuna watu wanajua kuna Mungu Mungu, alafu kuna Mungu Yesu, alafu kuna Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili nikuhubiri unielewe vizuri, inabidi nimtaje Mungu Mungu, Mungu Yesu na Mungu Roho nani?
Mtakatifu.
Uko hapa na mimi?
Amen.
Uko hapa na mimi?
Amen.
Kwa hiyo wanasema watapata nguvu kupitia jina hilo la Bwana. Hasa hizi nguvu zilikuwa zimeenda wapi? Hatujui. Lakini tunachotaka ni kwamba baada ya kupokea urejesho, huyu Yesu ambaye tunamwamini aturejeshee kupitia hilo jina la kwake, kwa sababu huu ndio mstari ambao tunatakiwa kuupitia. Halo?
Amen.
Halo? Nguvu zetu tunazipata wapi? Kwa Yesu. Nguvu zetu tunazipata kwa Bwana.
Amen.
Nguvu zetu tunazipata kwa huyu jamaa anaitwa Bwana. Nani? Yesu. Huyu ndiye Weza kutusaidia kupata nguvu. Nguvu gani? Za utajiri. Nikisema utajiri labda unaweza kusema amen.
Amen.
Maana hakuna asiyopenda pesa huko. Nguvu gani? Za utajiri. Unaona mambo haya. Nguvu gani? Za afya. Nguvu gani? Mfanya biashara mkubwa. Kazi nzuri. Kazi nzuri, umesoma mpendwa? Au unataka kuwa kama Vanessa? Uza mandazi. Hivi alishazoea kula dagaa chukuchuku, anamtazama wakati vichwa. Kila siku utagombana na mkeo, mimi nakuletea na mafuta yale. Halo, yamepanda bei. Unakuta mtu ana mkono mpaka eti kuna mtu anajisifia leo, nazungumzia nguvu ya jina. Kuna mtu ana mkono eti mimi na mkono wa chumvi. Ushakuta mtu anajisifia hivyo? Na humu mpo, sema tupo. Mimi na mkono wa chumvi, hata nikiweka kidogo inazidi. Kuna pepo ndani hapo. Bibi yako alikuwa anapenda chumvi. Na wengine leo hatuolewi na kuoa kwa sababu tulipewa majina ya babu na bibi zetu. Ndio maana mimi huku kanisani nilishazuia watu. Ukiwa na mtoto hata ukimpeleka kwa baba yako, usiende kumwambia nenda kwa mume wako eti kisa ni babu. Na babu naye, mke wangu njoo, njoo nikubebe. Kwenye ulimwengu wa roho ina kliki ni mke kweli. Siku babu akifa atakuwa anamtembelea mkewe. Kuna watu hawaolewi leo kwa sababu babu alikuwa amezoea kukuita mke. Babu ana wivu, mapenzi si ana wivu jamani. Kuna penzi halina wivu. Sasa babu asikie harusi ya kwako anaifurahia. Hata kama utamshinda nguvu utaolewa, lakini ndoa itakuwa haina amani. Kwa sababu babu anakutambua wewe ni wife material. Unanielewa? Niko kwenye kongamano, nataka nikufungue akili ili urejeshewe kilichochukuliwa. Yako mambo mengine unaweza ukawa unayachukulia ya kawaida, na unaona tu ni hii suti ni nzuri tu. Huyu si baba yangu. Baba yako alimuoa mamako, asimuoe mwanao.
Amina.
Kaolewa mamako, kaolewa na mjukuu. Mke wangu njoo, njoo nikubebe, njoo. Wakati mwingine kalale na babu yako. Wewe roho haikui wala hai. Roho tangu ilipowekwa huwa haikui wala hainenepi, iko vile vile. Kwa hiyo kuna uzinzi wa babu na mjukuu unafanyika spiritual. Kuna kadada ni kalembo, mkikaangalia mpaka mashavu yako mwa. Lakini hatusikii hata filimbi, hata kufanya labda upigiwe honi nipishe njia. Kuna watu leo kwa sababu ya nguvu ya jina, jina halina upako, halina mamlaka, umerisishwa. Bibi yako hakuwahi kupanda hata gari. Mtu gari lake halina AC, lakini akikukaribia anapandisha ili hata usimtazame. Na ni dada tu mzuri. Bwana akakufanyia maajabu huku ukitembea kweli, tunaona utukufu wa Bwana, lakini watu hawakuoni. Wakiona wanakuona kama roboti linapita hivi. Acha Bwana akarejeshe kila kilichochukuliwa maishani. Kuna watu mpaka wamekuwa wakimwimbia Bwana, hivi mimi nina nini? Akijiangalia kwenye kioo mpaka anajitisha. Jamani, mbona kila kitu ninacho? Barabarani hujailipiwa hata nauli. Alafu kuna lidada tu linajua kuomba vizuri na linajua kutumia nguvu ya jina la Yesu. Likikaa kwenye daladala limejipulizia ka perfume ka 2000. Dada unaelekea wapi? Mwenge, nitalipa. Wewe na urembo wako umechinja na mbuzi kwa mdomo. Hola. Acha Bwana akarejeshe leo kwa jina la Yesu. Acha Bwana akarejeshe leo kwa jina la Yesu. Ninazungumza na watakatifu mahali hapa. Iko nguvu katika jina. Sasa leo ninalizungumzia jina la Yesu. Jina la Yesu pekee ndilo linaweza kukomboa maisha ya watu.
Acha kujifanya una haraka ya kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine wana sio yeye, wanaongezea na Yesu, hawamalizie haya. You kwa jina la Yesu. Yesu. Kuna mtu anaitwa ndio. Hilo jina litaje vizuri, lina heshima yake Bwana. Ah, hujanielewa. Hilo jina lina heshima yake Bwana. Hilo jina lina heshima yake Bwana. Nilishawahi kuwauliza watakatifu hapa kanisani. Halo?
Amen.
Hilo swali, hebu mgeukie jirani yako. Wengine mmekuja na ndugu zenu hapa. Muulize unanipenda? Muulize tena unanipenda? Halo? Watenda kazi, hicho kinachoendelea mtabasamie. Muulize unanipenda? Wanadamu wote nikiwemo mimi. Halo? Nikiwemo wafungisha ndoa. Kwamba tuvumiliane kwenye yote, ila siku ukifa hatufi wote. Halo? Na mtu alishawahi kuapa eti mpaka kifo tuzikwe wote. Na wakati tuko vijana mimi na wewe tuliwahi kutuma hivyo vimessage, wewe ni wakufa na kuzikana. Huo ni uongo. Yuko mtu mmoja tu akufa na kuzikana, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwanadamu hawezi hiyo biashara. Nishai kukwambia hata kama unampenda mume wako aje, siku ukimwona ni wa baridi hapa, ulali naye mpaka asubuhi. Na unanielewa unielewi? Unaweza kulala na maiti mpaka asubuhi wewe. Yaani tena ukute mlikuwa mmekumbatiana, mbona mwenzangu anazidi kuwa wa baridi? Hey, baba Njelekela. Baba Njelekela. Halo. Kiweka hivi. Mbona kama amekata moto? Kinachofuata unajifanya unalia ili uhamie sebuleni. Maana majirani wakija watakonfirm ashakufa huyu. Nikalale naye sasa. Hapana. Tunahamisha na makochi. Tunawekaga nje, tunaweka mikeka. Ila chote tunachokwepa ni nini? Maiti. Sasa kuna watu wanaliaga kinafiki na umo umu, acha leo kulia hivyo. Unampeleka mtu kaburini, alafu ukifika wakati unarusha ule mchanga eti kama unataka kuzamia, unataka udumbukie. Nikuulize swali, halo, ikitokea umesukumwa umedondokea kaburini, utalala mu? Kilio kitabadilika pale. Ulilili jeneza, jamani msaada, jamani msaada, mtoeni. Kifo kinatutenga na ndugu tunaowapenda. Kifo kinatutenga na watu tuliokuwa tunawaheshimu, tuliokula. Kuna wengine tunalishana hadi kijiko wote hatutumii vijiko viwili sisi. Tunapendana sana, kula na mimi nikulishe. Siku ya kufa tupe wote mama. We, biashara gani hizo? Nenda mwenyewe. Hakuna anayependa kutangulia huko, ikiwemo mimi mwenyewe. Yaani kitokea tu Mungu amenipa neema kwenye maombi ambayo huwa naomba, ombi moja tu baya ni hili kwamba utangulie nikuzike. Haleluya. Nalo ni ombi la mimi sipendi kufa. Hata wewe upendi, si ndio? Kili hivyo hivyo sema mimi sipendi pia kufa. Yuko mmoja alimaliza kifo Kalvari na ninaishi kwa ajili ya jina lako. Sasa hutaki kufa, acha kutenda dhambi. Very simple. Biblia inasema hivi, mshahara wa dhambi ni nini? If you don't want to die, stop. Acha kunywa pombe. Kuna kalevi kananitazama humu sahihi.
Amen.
Acha kunywa pombe. Kuna kamtu ni kazinzi kamenikodolea macho hapa. Wakati Bwana unataka kurejeshe, acha uzinzi kwanza.
Amen.
Unatuchelewesha kwenda mbinguni.
Amen.
Yesu anataka kurudi, wapendwa wangu. Lakini Akitazama Angel hajaokoka vizuri, anasubiri aokoke, kwa sababu agano ilikuwa ni wote wakombolewe msalabani. Akiwaza kwamba Angel bado hajaokoka, anaona damu yangu imeenda bure. Watu wanachukuliaga tu kawaida. Haikuwa rahisi mtu kufa. Biblia inasema alikuwa hajui namna yoyote ya dhambi, akakubali kufa kifo cha aibu ili wewe na mimi tuokolewe. Alafu tu amkubalie shetani kirahisi eti wachukue nenda nao. No. Ingekuwa wote tumeokoka sawa sawa, saizi tungekuwa mbinguni. Ila naomba asirudi saizi pia. Niulize kwa nini? Unajua mbinguni tuna kazi moja tu ya kuzunguka tu kwenye kiti cha enzi na kusema wastahili Bwana kupokea nini? Lakini Petro akamuuliza Yesu, tunakufuata wewe, tutapata nini? Yesu akamjibu Petro, kwa sababu mnanifuata mbinguni uzima wa milele na duniani mara 100. Kumbe unaelewaje? Kabla ya kufa lazima uendeshe gari zuri. Kabla ya kufa lazima umiliki nyumba nzuri. Kabla ya kufa lazima uwe na mke mzuri. Kabla ya kufa lazima uwe na mume mzuri. Kabla ya kufa lazima uvae kiatu kizuri. Kabla ya kufa lazima upige perfume nzuri. Kabla ya kufa lazima usuke vizuri. Unasukaje twende kilioni alafu unataka kufa? Hizo kusuka rasta unamwachia nani? No. Leo nimekuja kukuamsha. Acha Bwana kurejeshea kilichochukuliwa. Inawezekana kwa wenye imani. Kuna mtu anashangaa hapa. Haikuwa rahisi mwanaume kuja ateseke alafu aende mbinguni na watu wawili. Anao mpango wa kila mmoja, siku moja mlaki mawinguni. That is the plan. Nasema hata wewe utakombolewa kwa jina la Yesu. Sikiliza, mbinguni hatuna kingine cha kwenda. Mzee, kama unasubiri mbinguni, labda utakwenda kununua gari. Hatuna yadi za magari. Kama unapambana pambana saa hizi uliendeshe. Sasa kuna watu mpaka leo hata leseni hawana. Hata bodaboda hujui kupiga honi. Utaenda mbinguni umechoka, mpendwa wangu. Sio uzima tele. Uzima tele tunao mpango. Sema mpango.
Mpango.
Rudia tena, sema mpango.
Mpango.
Mpango wa kwenda mbinguni tukiwa tumeshakula maisha duniani vizuri vizuri. Halo? Yaani unajua hapa na nili hapa kanisani kuna mfano wa mbinguni, sema hujawahi kujua.
Amen.
Duniani ni huko nje. Duniani si ni nje. Huko nje kuna nini? Kuna mabati. Huko ndo duniani. Mbinguni ni hapa kuna taa. Kwa duniani ni huko, hapa ni mbinguni. Hii ndo tafsiri. Duniani mara 100. Asikudanganye mtu. Eti mimi ni sipendi mambo ya duniani. Sio upendi. Usifanye tu dhambi. Lakini siku ukikutana na nyama kula. Kaanga rosti mpendwa. Mbinguni hakuna nyama. Mama Blessing, unanisikia? Mbinguni hakuna nyama. No meat there. Hakuna. Usikute hata maziwa yenyewe hatutayakuta. Mbinguni kuna ng'ombe. Najua kuna maswali najiulizaga mimi hata sielewi. Kibaya ni kwamba upewe ng'ombe dume. Sio utanyonya nini mpendwa? Mimi naomba tu nikutane na nyuki ninywe asali. Yote. Biblia inasema hivi, na walipokuwa wanasikia jina la Yesu wakasema, ni nani huyu mwanaume? Ni nani huyu tumuonaye katikati ya moto? Ni nani huyu anayeweza kubadilisha moto kuwa maji? Shadraka, Meshaki na Abednego walipokuwa wamewekwa kwenye tanuru la moto, akatokea mtu wa nne. Alipotazama Nebukadneza kwenye lile tanuru, akawa anajiuliza, ninaona nini pale? Hawa watu ni watu wa aina gani? Imekuwaje ndani ya moto? Wachocheaji wamekufa. Alafu kuna mijitu imeenda, Biblia inasema na mavazi yao yakabadilika, yakaanza kung'aa. Lakini cha ajabu zaidi, akaonekana mwanaume anaitwa Bwana, anaitwa Unapitia, mwambie jirani yako wala usiogope, liko jambo la urejesho, liko jambo la urejesho Bwana ameliandaa kwa ajili yangu. Wako watu ni wagonjwa leo kwa sababu hawajui kama yuko Yesu anaweza kuwaponya. Haleluya. Wako watu leo wanateseka kwa sababu hawajui kama Yesu anaweza kuwatoa kwenye mateso. Mwanamke mmoja aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12 hakusikia jina la Emanueli, hakusikia jina la Enosi, hakusikia jina la David Smart, hakusikia jina la Godfrey, hakusikia jina la Amashiah. Biblia inasema na mwanamke mmoja aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12 aliposikia Yesu anapita, rababasekemandesaka ropoposhekebara rimandeseke, aliposikia Yesu anapita akasema, nimesikia habari za huyu mwanaume, nimesikia taarifa zake, nimesikia aliponya wakoma, nilisikia vipofu waliona, nimesikia amefufua Lazaro. Hata leo ninadhamiria miaka 12 ya mateso inakwenda kuisha leo. Akadhamiria moyoni mwake, akasema nitakwenda kuligusa vazi lake. Kuna watu leo wanakwenda kuligusa vazi la Yesu alafu waanze kurejeshewa maisha yao. Kuna watu wanarejeshewa baada ya kugundua Yesu anaponya. Kuna watu watarejeshewa baada ya kugundua Yesu ni msaada. Kuna watu watarejeshewa. I speak to somebody. Kuna watu watarejeshewa. Waliokuwa kwenye vifungo ninaona wakirejeshewa. Waliokuwa kwenye mateso ninaona wakirejeshewa. Hakuna limshindalo Bwana. Kuna watu watarejeshewa. Hayo mateso unayopitia ninaona ukirejeshewa. Na yule mwanamke akasema nitakwenda kuligusa pindo la vazi lake. Na mara ile aka aisha kabaredesko rabaha sakarabababaseke, msalabani dhambi zangu ulichukua, kufika Kalvari Bwana ulizitua. Msalabani dhambi zangu ulichukua, kufika Kalvari Bwana ulizitua. Nami nimewekwa huru ninakuimbia, nikufananishe na nani Mwokozi wangu, naona fahari mimi. Hey, nani asimame badala yako? Hakuna mwingine bali peke yako. Nafahamu Yesu wanipenda mimi, Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we, Yesu we, Unadhani Yesu alikuwa hajui kwa habari ya taarifa za Lazaro? Alikuwa anajua kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu. Lakini kuna wakati anataka kujitwalia utukufu, anataka na yeye aonekane ni mwanaume, anataka aonekane ni kidume. Na alipofika kwa wale wanawake wawili, Mariamu na Martha, walipofika wakaanza kumkimbilia. Wengine wanalaumu, uko wapi? Hata wewe kuna wakati umekuwa ukilaumu, ukipitia kwenye mateso unalaumu, ukipitia kwenye mahangaiko unalaumu, ukipitia kwenye kusota unalaumu. Hata yule mwanamke Martha alilalamika, hata yule Martha alilalamika, akasema, Bwana mkubwa, yamkini ungekuwepo ndugu yangu Lazaro asingekufa. Yesu akamwambia, usiogope, do not fear, niko hapa. Hata leo yuko hapa uzima tele, hata leo yuko hapa uzima tele. Haijalishi unapitia wapi, haijalishi unapitia wapi, yuko hapa leo. Na Yesu alipofika akamwambia Martha, nipeleke kwenye lile kaburi ambalo rafiki yangu Lazaro amekufa. Wakamwambia, bro, it is too late, tushachelewa. Huyu jamaa ana siku 3 sasa, atakuwa ananuka huyu. Hawakujua wanayemwongelesha ni nani, hawakujua yeye ndiye atoae na ndiye arejeshaye, hawakujua yeye ndiye mwenye pumzi na ndiye anaweza kumleta. Oh! Akamwambia Martha na Mariamu, do you know me? Mnanijua vizuri au mnanisikia? Hey, na ndivyo nitakavyomwambia shetani leo, ananijua vizuri au ananisikia? Mimi ni balozi wa Mungu duniani. Hakuna jambo lolote ambalo nitashindwa kulifanya kwa uwezo wa Mungu na mapenzi yake. Alipofika Yesu kwenye lile kaburi, akawaambia, lifungueni kaburi. Haleluya. Kwanza Biblia inasema Yesu akalia. Mimi ninajua alikuwa anatengeneza kanamna fulani ka ubinadamu kwamba na mimi ninaweza kulia. Kwa kuna wakati ukipitia mateso Yesu analia. Kuna wakati ukipitia taabu Yesu analia, lakini anakupeleka mahali penye tumaini jipya. Yesu mimi najua angemponya Lazaro kabla hajafa, tusingekisoma hiki kitabu tukaenjoy. Kuna namna mtu anatakiwa afe, apitie msoto, apigwe, ili tukilitaja jina la Yesu aseme yes.
Oh yes.
Na ndivyo itakavyokuwa kwako leo. Wakati jitihada zako zimefika mwisho kabisa, watu wote wanakucheka, wamesema hebu muangalie, mwanaume wa kwanza alimzalisha akamwacha, mwanaume wa pili naye kamzalisha akamwacha, mwanaume wa tatu na tunamuona na mimba naye amemwacha. Yesu akiwaangalia anacheka, anatoa machozi kwa huzuni, anasema mwanangu, liko jambo ninaliandaa, ninakuletea harusi ya kimataifa, kila atakayesikia masikio yake atawasha. Wakati wanaona umri wako umeenda, wanaona hauwezi kuolewa tena, wanaona hauwezi kuwa mke wa mtu tena, Yesu anakuandalia jambo lenye tumaini, anakupeleka viwango. Ninamjua huyu Yesu aliwahi kushinda. Nisikilize vizuri. Hakuna mahali huyu Yesu ana historia ya kushindwa. Kila mahali yeye ni mshindi. Kila mahali ni mshindi. Hakuna mtu aliwahi kufa akafufuka. Hata kama alikufa akafufuka, alikufa tena. Halo? Alikufa tena. Na tuseme tu atakuwa alikufa, alikuwa hajafa vizuri. Maana ukifa ni kwa heri. Mwanaume mmoja tu aliyeshinda kifo na kaburi, na huyu ndiye ninayemtaja hata leo. Mpendwa wangu, huyu Yesu ni wa thamani sana maishani mwako. Ni vile tu haujui. Alipofika kwa Lazaro, hebu angalia, ungekuwa ni wewe, ungekuwa na koti. Halo? Ungekuwa na nini? Na koti. Ungekuwa na shati. Ungewaambia watu kama kuna feni niwashieni, nataka kufufua. Biblia inasema hivi, Yesu alipofika pale akalia, alafu akainua mikono juu akasema, Baba, ninakushukuru kwa maana hata sasa unanisikia.
Kuomba kwa ajili ya watu hawa, kwa ajili ya watu hawa wa uzima tele. Hata sasa Yesu ananisikia. Ila kwa ajili yako wewe ninaomba leo afanye jambo. Kwa ajili yako wewe ninaomba leo afanye jambo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa ajili ya mtu mmoja ninaomba Mungu afanye jambo leo. Alipomaliza kushukuru akaita Lazaro, amka. Kumbe Lazaro alikuwa amelala. Alafu akasema mfungueni sanda, mkamwacha aende zake. Hata leo mpendwa wangu, ninaona sanda za mateso zikifunguliwa maishani mwako. Sanda za mateso zinafunguliwa. Sanda za kudharauliwa zinafunguliwa. Sanda za kuonewa zinafunguliwa. Sanda za kuteswa zinafunguliwa. Leo kuna watu wanatolewa kwenye mateso. Leo kuna watu wanapelekwa viwango. Kuna watu wanarejeshewa hatima zao. Kuna watu wanarejeshewa vibali vyao. Kuna watu wanarejeshewa neema zao. Kuna watu wanarejeshewa nguvu zao. Kama unapokea sema napokea. Lazaro akatoka. Baada ya hapo hatusikii tena habari za Lazaro. Lakini tunachojua Yesu alifanya. Yesu anasema hivi, mkiniamini mimi mnaweza kufanya mambo makubwa na zaidi ya yale niliyoyatenda. Ndio maana nikawaambia, ngoja nikutangazie. Leo mmejaa, mbona mmejaa leo? Kesho nataka tuwe mara mbili hapa. Na usije kunijaribu mimi, njoo mjaribu Yesu. Mlete tu aliyeshindikana. Halo? Halo? Jana tumeweka historia nyingine mpya. Vizuri watu waliona. Kuna kijana alikuwa amechanganyikiwa jana, amefungwa mpaka na kamba. Kwa maji Muhimbili walisema huyu ni mzima, arudishwe nyumbani. Haya, sikwambii kwamba ndo uzima wako. No, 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 no. Lakini Yesu anajua nyinyi ni kizazi cha nyoka. Bila ishara hamwezi kuamini. Yamkini neno langu tu lingetosha, lakini kuna namna lazima ishara zitokee ili muamini. Hata leo zitatokea mahali hapa.